Karibu Kondoa, moja kati ya halmashauri zinazounda mkoa wa Dodoma, na hapa ndio makao makuu ya Warangi. Leo tutaangazia utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa makazi ya mkuu wa wilaya ya Kondoa uliojengwa na taasisi ya vikosi vya ujenzi iliyo chini ya Wizara ya Ujenzi.
Katika mwaka wa fedha wa mwaka 2021 mwaka 2022, Ofisi ya Katibu Tawala Mkoa wa Dodoma ilipata gawio la fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za viongozi, na moja kati ya ujenzi wa nyumba za viongozi zilizobahatika kujengwa ni nyumba ya mkuu wa wilaya wa Kondoa.
Mradi huu ulianza Mei 4 mwaka 2021. Huyu hapa Injinia Machupa anafafanua zaidi.
Mradi huu ulianza tarehe 4 mwezi Mei mwaka 2021, ambao kwa mujibu wa mkataba mradi huu ulikuwa na siku 126. Hivyo makadirio kukamilika kwake ilikuwa ni tarehe 15 mwezi Disemba mwaka 2021. Lakini pia mkataba huu ulikuwa na kazi mbalimbali, ambayo ya kwanza ilikuwa ni ujenzi wa jengo kuu au main house kama mnavyoiona hapa. Ulikuwa na ujenzi wa servant quarter iko upande wa pili, nadhani tutaenda kuiona. Lakini pia sehemu ya tatu ulikuwa ni ujenzi wa kibanda cha mlinzi ambapo ukiingia mkono wako wa kulia unakutana nacho. Lakini pia kipindi utekelezaji wa mradi unaendelea, tulipata kazi za nyongeza ambazo ni kazi za nje ambazo kimkataba hazikuwepo, kama mnavyoona landscaping pamoja na fence, kazi za umeme zote zilikuwa ni sehemu za nyongeza. Mradi huu umetekelezwa na watu tofauti tofauti ikiwepo vikosi vya ujenzi kama mkandarasi mkuu, lakini pia tulikuwa na taasisi nyingine ambayo iko chini ya Wizara ya Ujenzi ambayo ni Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA kama subcontractor ambaye alikuwa anafanya kazi za umeme pamoja na data. Lakini pia tulikuwa na mkandarasi elekezi au mshauri elekezi ambaye alikuwa ni Wakala wa Majengo TBA Dodoma. Mradi huu mshtiri ni Katibu Tawala Mkoa wa Dodoma ndio mwenye mradi ambaye tulikuwa tufanya naye kazi akiwa akisimamiwa kazi yake na Wakala wa Majengo TBA. Mradi huu awali, mradi gharama yake ya kwanza ilikuwa ni shilingi milioni 640,317,000 kabla ya kazi za nyongeza kufanyika. Kwa hiyo mpaka tunamaliza mradi huu umegharimu jumla ya shilingi milioni 858,451,000. Hii ni baada ya kazi za nyongeza kama za ujenzi wa fence pamoja na kazi za nje, landscaping, paving na nini kuongezeka pamoja na kazi ya umeme ambayo ilisababisha kazi ile kuongezeka kutoka milioni 640 mpaka 858. Mradi huu haukamilika ndani ya zile siku 126 ambazo zilikuwa target mara ya kwanza kutokana na hizo kazi za nyongeza, lakini pia tulipata changamoto katika uanzishaji wa kazi kwa sababu ile geotech haikufanyika mwanzo kipindi tunaanza mkataba. Kwa hiyo ikabidi tusimame kwanza ili kuweza kufanya sayansi ya udongo, tuweze kujiridhisha tupate properties za udongo ambazo zinashaurika, zinakubalika kihandisi. Kwa hiyo tulisimama kwa takriban ya mwezi mmoja tukafanya testi, baada ya majibu kutoka ndio tukaendelea na kazi. Hivyo mradi huu ulikamilika rasmi mwaka 2022 mwezi wa 5, na baadaye tukakabidhi rasmi kwa mshtiri kwa ajili ya matumizi tarehe 3 Novemba mwaka 2022. Mradi huu ulikuwa chini ya uangalizi kwa takriban mwaka mmoja siku 365 kuanzia tarehe 3 Novemba mwaka 2022 mpaka mwaka jana tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2023 ambapo ndo muda wa uangalizi umeisha. Kwa hivyo tunavyozungumza mradi huu tayari upo kwa mtumiaji ambaye ni Mheshimiwa DC wa wilaya ya Kondoa, na sasa hivi bado jengo hili linaangaliwa na katibu tawala mkoa wa Dodoma.
Katika ujenzi wa nyumba hii ya mkuu wa wilaya wa Kondoa, ofisi ya Katibu Tawala Mkoa wa Dodoma ilifanikiwa kufanya kazi na vikosi vya ujenzi kama mkandarasi chini ya Wizara ya Ujenzi, ambao utekelezaji wa mradi ulianza mwezi wa 5 mwaka 2021 na kukamilika mwezi wa 5 mwaka 2022, na ujenzi ulikamilika kwa mafanikio makubwa sana. Kipindi cha uangalizi cha mwaka mmoja hatujapata changamoto yoyote kubwa, na mpaka sasa hivi nyumba inatumika na mkuu wa wilaya ameshahamia.
Aidha, kuna manufaa kadha wa kadha ambayo yamepatikana kipindi tunatekeleza mradi huu.
Cha kwanza, material yote ambayo yanatumika ujenzi wa mradi huu yametoka nchini Tanzania. Hakuna material ambayo tumeagiza nje ya nchi. Unaweza kuona jinsi gani wafanyabiashara wamenufaika na mradi huu kwa kuleta kusupply simenti, kokoto, michanga, vifaa vyote tunavyoviona hapa. Lakini pia wakazi wa eneo hili walipata kazi za kudumu na wengine kazi za mkataba, yani vibarua au wale leba. Tulikuwa na wafanyakazi wasiopungua 120 tangu mradi unaanza mpaka tumemaliza, na wengi wao wamepata mitaji ya kuendelea na shughuli zao, wengine sasa hivi wana biashara ndogo ndogo wanafanya mtaani. Kwa hiyo sisi ni faraja na ni kuona kwamba ni mafanikio makubwa tumefanya kipindi tunatekeleza mradi. Lakini pia jambo la tatu, tumechangamsha eneo. Uwepo wa jengo hili katika wilaya ya Kondoa kumechangamsha mji wa Kondoa. Kwanza umekuwa wa kisasa kulingana na mandhari na jinsi unavyoonekana. Hivyo umebadilisha, umekaribisha wawekezaji na watu kadha wa kadha wanadhuru na kufika maeneo wasema kweli Kondoa imejengeka.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kondoa ambaye ndiye mnufaika mkuu, huyu hapa anaeleza.
Binafsi na mshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameonyesha kujali na kutuandalia makazi mazuri yenye heshima kubwa hapa Kondoa. Pamoja na kwamba ni mjini na kuna wakazi waliokuwa wengi, lakini ukiyatafuta makazi bora kuliko ya watu au ya mtu yeyote ni makazi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kondoa. Ni makazi bora kabisa ambayo Mheshimiwa Rais ameyaweka kwa ajili ya kumpa nafasi mwenye dhamana ya ukuu wa wilaya kuweza kuwa na utulivu na kuweza kufanya kazi zake vizuri. Kiukweli kwenye makazi yale ambayo wenzangu mmetembea, mmeyaona, yanashawishi kwa kweli, utulivu wa akili, utulivu wa mwili, na hata ukifika na mazonge, basi ukifika nyumbani panakupa faraja. Unaweza ukapumzika vizuri na unaweza ukapanga na kuratibu mambo mengine kwa ajili ya siku zinazofuata bila uzito wowote. Hii ni heshima kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameitoa na ameitoa kwa sasa naipata mimi, alhamdulillah, namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini pia hata atakayekuja kabla ya mimi atapata bahati hiyo hiyo ya kuendelea kuyakalia makazi mazuri yenye mandhari nzuri. Wajibu nilionao mimi kwa sasa ni mazingira mazuri, kwa maana ya kuyatunza, kuyaendeleza na makazi yenyewe. Kama ambavyo mmeona kuzunguka nyumba ile, nimeshapanda takriban miti 115 ya matunda mbalimbali. Eneo lote lile tumeipanda miti. Tunatamani kwamba in 2-3 years time to come, basi kesho wanaweza wakapata watu fursa nzuri ya kuweza kunufaika na yale matunda ambayo tumeyapanda kwenye makazi yale. Yatatengeneza pia vivuli na itakuwa ni vivutio vya makazi na wageni watakuwa wanafika kwenye mandhari yale. Lakini upande wa mbele panakusudiwa kuweka sasa garden, itawekwa ukoka wa kutosha kabisa na viti vya kupumzikia jioni, kwamba wageni wengine watakapokuwa wakifika sio lazima wafike ndani ya nyumba, wanaweza wakakaa nje mkazungumza, mkanywa kahawa na wakayaona mandhari na wakaishia hapo na maisha yao yakaendelea. Kwa hiyo hii ni program ambayo Mheshimiwa Rais anaifanya nchi nzima. Mimi nilipoingia Kondoa kwa mara ya kwanza, kama ambavyo umeona, nilikuwa nimekaa kwenye nyumba ndogo ya zamani. Ile ni nyumba ambayo ilikuwepo tokea mkoloni. Lakini kupitia program ya kuboresha na kuweka makazi ya wakuu wa wilaya, basi nyumba ile pale ambayo mmeiona ya ghorofa moja imekamilika, na mimi nikawa mtu wa kwanza kuingia. Mwanzo nilikuwa na sita sita kama kweli mimi ndio mwenye makazi yale. Kwa kweli ni makazi bora sana. Ukiniangalia udhaifu ndio nao mimi na makazi yale, usingeamini kama ningekuwa na dhamana ile. Lakini heshima aliyonipa Mheshimiwa Rais ndio dhamana ya mimi kuingia kwenye nyumba ile, ambapo sasa nikitoka mtu asiyejua nikimwambia ni nyumba yangu anaweza kusema kijana, mashallah, hongera, umepata jitihada kubwa, umekuwa na makazi mazuri. Lakini ndugu zangu, niseme tu kwamba haya ni makazi ambayo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameyatengeneza kwa ajili ya wakuu wa wilaya. Lakini niseme tu kwamba nyumba ile niliiona ikijengwa. Tokea inajengwa mimi nimekuwepo. Na msimamizi wa karibu of course alikuwa ni dasi wangu kwa maana ya wilaya, lakini msimamizi wa ujenzi wenyewe alikuwa ni mkuu wa mkoa kupitia rasi na sekretarieti yake. Kwa idara ya ujenzi ya mkoa imekuwa ikija mara kwa mara na ikiwa na mazungumzo ya karibu kabisa na mhandisi. Nimeona tokea hatua ya kwanza, hatua ya pili mpaka wanakamilisha jengo lenyewe.
Kiukweli wenzetu wa vikosi vya ujenzi wamefanya kazi nzuri. Wamefanya kazi nzuri, kazi ya kuigwa, kazi ya mfano, kazi kwa kweli ya kizalendo. Walizingatia vigezo na miongozo yote kabisa. Mimi nakumbuka kuna wakati wamejenga floor ya kwanza tu, walisimama takriban siku 20 hivi. Ikabidi wenzetu wa mkoa waje. Kuna nini? Mbona zoezi limesimama? Kumbe kulikuwa na utofauti wa usomaji wa ramani, namna ambavyo wao walitafsiri na namna ambavyo mkoa walikuwa wanataka jambo likamilike. Kwa hiyo ilibidi waje kwanza wote wakubaliane, halafu ndio zoezi pia liendelee, kwa maana walikuwa wanazingatia vigezo na viwango vinavyotakiwa. Kwa hawa watu ni watu wa kuwapongeza sana kwa kazi nzuri waliofanya, kazi ya kizalendo na kazi ya kuzingatia viwango. Lakini zaidi kwa kweli tunawapongeza watu wa mkoa, kwa maana wao ndio walikuwa wasimamizi wenyewe. Mimi kwa kweli nilikuwa hata nikiulizwa nisema hapana, kwa sababu jambo hili liko chini ya mkoa, siwezi kuwa na kauli over mkoa. Hata kama nitakuwa na mapendekezo yangu ambayo wenzangu wasiyakubali, itakuwa ni mtihani. Au mimi nikapenda kitu mkoa kikielekeza tofauti, itakuwa mtihani. Ndio maana nataka huyu mjenzi na mkoa wazungumze wao moja kwa moja. Mimi nibaki tu kama mnufaikaji, na ambapo leo kwa kweli na enjoy art na design ambayo wenzangu wamefanya. Makazi kwa kweli ni mazuri na yanaakisi kwa kweli heshima ya mkuu wa wilaya na yanaakisi heshima ya Ikulu ndogo. Na mimi sasa wajibu wangu wa msingi ni kuendelea kuheshimisha makazi yale yapate heshima ile ile ya Ikulu ndogo, heshima ya mkuu wa wilaya na sio vinginevyo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nalifanya kwa juhudi kubwa na ninashirikiana pia na wenzangu kwa maana ya ofisi yangu ya wilaya kupitia katibu tawala wangu wa wilaya kuhakikisha mandhari na ubora unaendelea kuwa vile vile, usibadilike hata hatua moja. Akija mtu leo na akija mwaka kesho akute ubora wa nyumba ile uko vile vile, ataona kweli hapa kuna mtu amepewa makazi na anaheshimu makazi aliyopewa kama makazi ambayo yenye hadhi ya Ikulu ndogo, lakini makazi ya mkuu wa wilaya ya Kondoa.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa kuwajali viongozi wake, wasaidizi wake ambao wanafanya kazi katika sehemu mbalimbali nchini. Ukiangalia jengo ambalo alikuwa anaishi Mheshimiwa DC awali, ni jengo ambalo limechoka kweli kweli, na alikuwa halina hadhi ya DC. Lakini kwa kuona umuhimu na tija yake, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alitenga bajeti kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huu na akapitisha ofisi ya Katibu Tawala Mkoa wa Dodoma ili tuweze kutekeleza mradi huu. Na mradi huu umekamilika, na sasa Mheshimiwa DC anaishi vizuri, anahudumia wananchi vizuri na kwa usalama kabisa. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wetu Comrade Innocent Bashungwa kwa usimamizi wake. Taasisi zote zilizoko chini ya Wizara ya Ujenzi, hasa vikosi vya ujenzi, tumekuwa na matokeo chanya tangu ameteuliwa kwa waziri wetu, na ameendelea kutusimamia na kutupa maelekezo kadha wa kadha ambayo yametufikisha hapa tulipo. Sisi kama vikosi vya ujenzi tunajivunia, tunamshukuru na tunampongeza, na kwa dhati kabisa tunamuomba aendelee kutuelekeza. Tuko tayari kupokea maelekezo na kufanya kadri ambavyo wizara yetu inaelekeza. Namba tatu, nipende kuishukuru sana ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dodoma kupitia katibu tawala mkoa. Wamekuwa ni wateja wetu wa muda mrefu katika biashara hii ya ujenzi, na sasa kila sehemu tunakofanya kazi zao tunazifanya vizuri kwa ubora na wenye tija kabisa, na tunamaliza kwa wakati. Tunaendelea kuwaomba na kuwasihi waendelee kutuamini. Ubora huu tuliofanya hautaishia hapa, badala yake tutaahidi kuendelea kufanya kazi nzuri na bora zaidi ya hapa, ili tuendelee kutengeneza mazingira rafiki katika miradi na viongozi wetu au wateja wetu waweze kunufaika na kuona tija kufanya kazi na sisi. Jambo la mwisho kabisa, nipende kuishukuru mtendaji mkuu wa vikosi vya ujenzi Mhandisi Simeo Pamba Machibya kwa usimamizi, kwa maelekezo na kwa uaminifu wake kwetu sisi vijana tunaomaliza elimu mbalimbali kuanzia ngazi ya cheti mpaka ngazi ya degree. Tuko pale tunamfanyia kazi zake, tunafanya kazi za taasisi bila wasiwasi, na tumeendelea kutoa bidhaa nzuri ambazo wateja wanaridhika na mahusiano bora kabisa.
Tutaendelea kushirikiana na vikosi vya ujenzi katika miradi mingine zaidi na zaidi kadri tutapata nafasi.
Kufikia hapo ndio mwisho wa makala hii.
Ya ujenzi wa mradi wa makazi ya mkuu wa wilaya ya Kondoa. Tunatoa wito kwa taasisi nyingine za serikali na binafsi kufanya kazi na taasisi hii ya vikosi vya ujenzi. UjenziBoraNaImaraKwaMaendeleoEndelevu.